Mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24. Kama ilivyo kawaida yangu, jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha na kuletea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa moja kati ya habari kubwa au moja kati ya taarifa kubwa ambazo zinafanya vizuri sasa hivi
Nomi Pro.
ni kuhusiana na majibizano ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Gigy Money pamoja na Diva the Boss Lady. Kuna namna ambavyo walipishana kauli na wakajikuta wanatupiana maneno na Gigy aliposti na kusema kwamba Diva anamsumbua, anataka sijui watoke out na nini na nini, lakini yeye hawezi kutoka naye kwa sababu sijui na nini. Mambo mengi ambayo ni mambo chungu mzima ambayo Gigy aliongea, lakini kama unavyofahamu Diva ni mtu ambaye hawezagi kukaa kimya. Unajua kuna wale watu ambao wameumbwa hata wakimsema au wakimzungumzia vipi na vipi atakausha, lakini kuna watu wengine ukimchokonoa kidogo tu na yeye anachokonoka na wewe. Basi Diva ni the same same na watu hao, yani ukimzingua atakuzingua. Kwa Diva na yeye baada ya kuona Gigy kamwanza, basi na yeye akamjibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na majibu aliyomjibu kusema kweli ni majibu makali na ni majibu mazito, na mimi sijataka kuandikia wino wakati mate hapo, nikaona acha niandikie mate nikuoneshe ni kitu gani ambacho Diva amekijibu kumjibu Gigy Money, au sio?
Nomi Pro.
Of course kaandika hivi: utupu wako umeonekana dunia nzima, yaani uligeuzwa kama samaki. Mtoto katelekezwa na baba yake kama wewe, mtoto katelekezwa na baba yake kama wewe. Historia inajirudia, leo bwana huyu, kesho yule. Yaani naanzaje kuomba nitoke na wewe au nikuazime wigi, mtu ambaye nguo za ndani huvai, ukipanua mguu ng'onda, nitakuweza wapi? Bora mimi wa kujiedit na kujiweka fita kuliko wewe papa na nguru choo cha umma. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Diva alikuwa ameuandika ukiwa ni una lengo la kumpointi Gigy Money, na kusema kweli bwana, ni maneno mazito, maneno makali na yanaumiza ukisikiliza au ukiangalia. Kama ni muhusika na umezungumziwa kama hivyo, ni lazima itakuuma na utajisikia vibaya. Kwa hiyo baada ya nani kuandika hivi, Gigy mpaka sasa hivi bado hajareact au bado hajarespond chochote ambacho kinapaswa kuongeleka, bado yupo kimya, lakini haimaanishi kwamba ili jambo limeisha kirahisi hivi.
Nomi Pro.
Ni lazima navyomjua Gigy, ni lazima anakusanya kasi au anatafuta kitu gani ambacho atamjibu, kwa sababu hata ili shuti ambalo amepigwa ni shuti zito. Kwa hiyo hawezi akakurupuka tu kujibu au hawezi akajishtukiza tu kujibu. Ni lazima ajipange na ajue ni nini anajibu na anaongea nini, na kinakuwa kina pointi na kinaweza kikalipiza kidogo, lakini sio kukurupuka kujibu. Kwa hiyo kutokana na hayo mimi na imani kwamba muda wowote kitanuka na mambo yataendelea. Hii vita bado ni mbichi sana. Kwa hiyo wewe, ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila story ambazo tunaziweka hapa, basi hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila update na kila story zetu ambazo tunakuwa tunaziweka hapa ndani ya Hot Data 24. Wajanja wote tayari wamesha subscribe, basi kuwa miongoni mwa wajanja ambao wamesha subscribe Hot Data 24 ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila mastori yetu ambayo tunayaweka hapa kila siku. Diva na Gigy Money kimenuka kinoma noma, na mambo ni mazito, mambo ni hatari hatari. La kufanya wewe subscribe, na mimi hii vita vuguvugu ni lazima nikuletee na uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea.
Nomi Pro.
So keep watching our update na usisahau kusubscribe.
Lomi Pro. Lomi Pro. Lomi Pro.